Yes, ni muda na wakati mwingine tena ambapo tunakutana katika kudadavua na kuchanganua mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo naweza nikasema ni siku ya bahati kwetu. Tumekutana na dada ambaye tutaenda kujadili mambo mengi sana. Binafsi nimemfahamu kupitia sanaa, na mara baada ya kumuona nikaona kuna jambo ambalo tunaweza tukalifanya. Ni jambo gani? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Kama wewe bado hujatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia jina la Hatua TV Instagram pamoja na Facebook page yetu yote, jina ni hilo hilo Hatua TV. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema tu.
Umependeza. Kilemba nani kakufunga mwana?
Nimejifunga mwenyewe.
We. Kwa hiyo vilemba unavitengenezaga mwenyewe.
Yeah.
Hongera.
Ah, asante.
Mtazamaji wangu inaweza kuwa ni mara ya kwanza leo anakuona na angependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Anita.
Anita. Anita, asili yako labda umezaliwa wapi na imekuwaje tumekutana hapa leo?
Mi ni mzaliwa wa Kibaha. Yeah, mzaliwa wa Kibaha.
Kama nilivyosema, Anita mimi nimekutana naye na nimefahamiana naye kwenye mambo ya sanaa haya. Sasa na swali moja rahisi sana kwako dadangu, na nitafurahi endapo utanijibu moja kwa moja. Kwenye sanaa tukiangalia labda uigizaji, muziki na maeneo mengine, tukianza na filamu labda kwenye upande wa uigizaji Tanzania, nani anayekuvutia zaidi?
Mimi ananivutia zaidi DJB.
JB.
Yeah.
Wa Jerusalem. Kwa nini JB?
Ah, movie zake tu nazipenda.
Okay.
Yeah, iko vizuri.
Ni movie gani ambayo uliwahi kuiona JB ama zipi ambazo ushawahi kuziona za JB ukasema da, huyu baba mimi amenishawishi sana kuingia kwenye sanaa?
Deva Tax.
Dereva Taxi. Kwa nini Dereva Taxi?
Ah, amenikosha tu pale.
Kweli.
Amenikosha kusema kweli.
Ushawahi kukutana na Dereva Taxi ni?
Hapana. Ametendea haki Deva Tax kusema kweli.
Kuliko DJ Ben?
Hapana, hapana. Hapana. Yeye katisha.
Au sio? Okay, sawa. Na kwenye upande wa muziki labda ambaye kidogo nasona huyu pia huwa anafanya vizuri na ananivutia. Unaweza kutaja hata wawili watatu, lakini namba moja ambayo unamtazama zaidi.
Kuna Nandy, kuna Ruby na Zuchu.
Na Zuchu.
Yeah.
Okay, tuna Nandy, Ruby na Zuchu. Kwa nini hawa?
Kwa nini hao? I say ni wadada poa sana kwenye muziki yani.
Okay.
Yeah. Ila Zuchu kwa sasa hivi hana tuchefua kusema kweli. Yeah.
Kwa nini tena jamani?
Ah, mambo yake tu kung'ang'ania wanaume. Unajua mwanaume kama hakutaki ni bora uachane naye. Yeah. Kuliko kumng'ang'ania na purukushani za hapa na hapa. Kwa hiyo inakuwa haipendezi kwa mtoto wa kike ambaye kung'ang'ania penzi pasipokuwa mwanaume ambaye nini hakupendi. Yeah.
Okay. Na wengine wanaweza kusema hata yeye mwenyewe alishawahi kujitetea kwamba Diamond Platnumz anampenda na ndio maana anamng'ang'ania, kwamba anapendwa ndio maana anang'ang'ania. Unadhani kuna ukweli hapa kwamba anapendwa Zuchu ndio maana na yeye pia ameamua kumng'ang'ania Diamond Platnumz?
Kwa mapenzi pale hakuna. Kwa sababu kama Diamond ameweza kuruka na watu wengine na kuachana nao, sembuse Zuchu.
Okay.
Yeah. Ndio.
Hatujui anayompa.
Ah, we. Diamond tunamjua lakini hana mambo. Hana mambo yake, si unajua tena. Ni msanii, kwa hiyo anapenda wasanii, yani anapenda msichana kudate naye. Alafu akisha date naye anaachana naye. Akija msichana mwingine anadate naye. Kwa hiyo ni hivyo yani. Kwa hiyo kwenye kung'ang'ania penzi kusema kweli, naipe hapana, hapana.
Lakini Zuchu anajitetea kwamba ni kama ninyi watu wengi huwa inawauma, hampendi yeye kuwa na Diamond Platnumz, hiyo ndio kinachowaumiza, inajenga chuki, inajenga wivu na mambo kadha wa kadha. Unadhani kuna ukweli kwamba ninyi mnamuonea wivu kwa sababu yupo na Diamond Platnumz?
Hapana. Sasa tumuone wivu. Tumuone wivu kama ni fikra yake yeye ni yeye, lakini kwa sisi ambaye mashabiki kusema kweli hapana kwa hilo. Yeah.
Sasa kwa nini kiwachefue yeye kumng'ang'ania Diamond?
Itakuwa kuna lake jambo ndio maana kalifanya hivyo. Yeah. Kuna
Lakini nyie ndo mnachefuka.
sisi Tuchefuki? Yeah, sisi yani hatuchefuki kabisa yani. Ni fikra yake unajua. Ehe, ni yeye. Yeah.
Lakini je, ni kosa kwa mwanamume, I mean mwanamke, kuitaka ndoa kwa mwanaume?
Hapana.
Sio kosa.
Sio kosa.
Sasa kwa nini kwa Zuchu yeye saizi iwe ovyo?
Kwa nini kwa Zuchu iwe ovyo?
Kwa sababu anachosemwa sana hapa Zuchu kwamba ni king'ang'a, ni king'ang'anizi, yani hataki kuondoka kwa Diamond Platnumz. Anampiga matukio. Kwa mfano ishu kubwa ni hii ambayo juzi kati hapa ameonekana kabisa yuko na mtoto wa kike mwingine anaitwa Rita. Watu wamekuwa wakisema sana kwamba da, Zuchu we bado anang'ang'ana tu hapo hapo, lakini Diamond Platnumz hamtaki tena, tayari yuko na mtu mwingine. Hii vipi unaionaje?
Mimi kama mwanamke kusema kweli naiona ni vibaya. Yeah, ni vibaya kwa mimi mwanamke kwenye kuhusu mahusiano. Kwa sababu mwanamke ukiachwa achika, wanasema wahenga wenyewe. Ukiacha achika. Kwa hiyo kama yeye ana force ni bora achane naye tu. Yeah. Wapo watakuja kama alivyokuja Mondi, na yeye basi atakuja mwingine atamfadhili.
Watu wanasema yeye Zuchu anasema ndoa bado ipo.
Anajipa moyo. Hapana. Pale hapana tena.
Kwa nini?
Sisi wenyewe tunaona kabisa pale ni hamna tena mapenzi kwa sababu Diamond kashapata mtu mwingine. Kwa hiyo kwa muonekano tu pale kusema kweli. Hapana, pale hamna penzi tena.
I see. Lakini of course watu wengi wanasema, hata yeye mwenyewe ana baadhi ya mashabiki zake anasema alikuja Zari akaondoka, alikuja kina Wema ameondoka, sijui kina Hamisa Mobetto, Tanasha wa Kenya, wote wameondoka, lakini kwa Zuchu ni Kigoma mwisho wa reli.
Yaani kama anajitetea hivyo hapana. Haiwezi, yani haiwezekani tena Diamond kumrudia Zuchu. Kwa sababu kashapata mrembo mwingine, I say hapana pale.
Ingekuwa umepata nafasi labda ya kuzungumza na Zuchu kama mwanamke mwenzie, ungemwambia nini?
Mimi kwa ushauri wangu ningekutana na Zuchu ni kumwambia tu kuachana naye. Ni aachane naye afanye mambo yake mengine. Yeah.
Kama
Kama unajua wanaume wapo wengi, sio kumng'ang'ania mwanaume mmoja. Wanaume ni wapo wengi, ni wapo handsome boy kuliko Diamond. Kwa hiyo angeachana naye tu.
mambo mengine
Angefanya mambo mengine. Yeah.
moyo, lakini si unajua kupenda.
Sawa, kupenda kwa kugumu, tunajua maumivu ya mapenzi tunayajua, lakini yeye kwa sababu kashamuonyesha reaction hivi vile yani. Kwa hiyo yeye yani kwa hivyo hadi angeachana naye tu. Angeachana naye.
Japo
Japo ndo mapenzi yanauma, lakini angejikaza. Yeah.
unadhani kwa hatua walioifikia Diamond kuondoka kwa Zuchu inaweza ikamwathiri kiasi gani?
Kumwasili kupo pakubwa sana. Kwa sababu wale wametoka mbali ni tena ni pakubwa sana. Yeah.
Wapo ambao wanasema saizi achane na Diamond ya focus na muziki wake tu, maybe inaweza ikamsaidia. Wewe unaweza ukaungana na hao?
Tena sana. Naweza nikaungana nao. Yeye ange focus na muziki, angeachana na Diamond kabisa. Yeah.
Unadhani hii inaweza ikamfanya Zuchu aweze kupona majeraha yake?
Mwandishi wa habari. Majeraha yapo pale pale, lakini ndo hivyo ishakuwa sasa, inakuwaje? Ishakuwa. Na mwanaume kashaenda kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo tena hakuna kinachoendelea pale. Yeah, hakuna.
Unadhani ni nini ambacho anakikosa Zuchu mpaka Diamond kwenda kwa mwanamke mwingine?
Hapo mwandishi wa habari tuna
Mtihani.
mtihani kusema kweli.
Okay.
Yeah, mtihani hapo. Siri ni yao wenyewe.
Wao wenyewe ya ndani.
Wanajua ya ndani, hatuwezi kuyadadavua.
Rita alienda mbali kwamba Zuchu bado usafi.
Sisi wanawake tuna kitu kimoja, tukipata sehemu ambayo sehemu mpya tunapenda kujibaraguza yani, kujinata yani. Lakini akijua Zuchu ametokea kwenye hapo na yeye mwisho wa siku asijigambe sana, atamtokea kama alivyomtokea mwenzie.
Hawatakiwi kujiachia sana.
Hatakiwi kujiachia sana kwa sababu Diamond tunamjua.
Ehe. Anasema Zuchu bado. Mpaka usafi wa maeneo bado issue, anajikuna hadharani.
Yani sisi wanawake kujigamba ndio tulivyo. Ndio tulivyo, tukipata sehemu tunapenda kujigamba, kujituna hivyo yani.
Okay. Sawa. Naamini una ndugu wa kiume ambao anaweza kawa ni kaka, anaweza kawa ni dada na wengineo. Hivi ungekuwa na kaka kama Diamond Platnumz, ushauri gani ungempa?
Mimi ngo kama nina kaka kama Diamond, kusema kweli ningemshauri kaka yangu aachane na mambo ya ujana. Ya ujana maji ya moto. Ehe, kuna leo na kesho. Ehe, kuna mauti na uzima. Kwa hiyo angeachana nao kabisa. Angechagua maamuzi ya kwake yeye mwenyewe ni hili ni sahihi. Angempata msichana wa kufunga naye ndoa kabisa. Angeachana na mambo yote. Yeah.
Ndo Zuchu.
Ndio Zuchu.
Umeongea kitu kizuri sana kwamba ifike mahala kuna haya mambo ya ujana ujana haya, mtu angeachana nayo ama angepunguza kidogo, atafute mwanamke mmoja ambaye angeweza kufunga naye pingu za maisha. Ndoa ina heshima gani kwa mtu, iwe mwanaume ama mwanamke?
Ndoa ina heshima kubwa tu. Yeah. Ndoa kama ndoa ina heshima kubwa. Yeah, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Ina heshima sana.
Okay.
Yeah.
Lakini watu wanazikimbia ndoa, rafiki yangu anasema ndoa ni ngumu.
Kusema kweli hao wanaozikimbia ndoa ni wape pole, lakini ndoa ni kitu rahisi. Yeah, ni heshima kubwa kwa pande zote. Unajua sisi kama sisi wadada tukishaolewa, kuna react moja ambaye kwa mzazi unampa heshima, mwanangu kafanyaje, ameolewa, yupo sehemu salama, kuliko ile ambaye msichana kudate date na wanaume na kwa haipendezi kwenye familia. Kuna jina baya pale utapewa. Leo upo na nani Shabani, kesho yupo na Rashidi, pale inakuwa kidogo unaita picha mbaya. Yeah.
Kwa heshima ya mwanamke iko wapi?
Heshima ya mwanamke kwenye ndoa.
Lakini nyie ndo vivuruge kwenye ndoa sasa.
Ni baadhi lakini si wote.